Msikilizaji wangu wa 98.5 Radio Rumuli inayorusha matangazo yake toka katika milima ya Ihungo. Ni wakati mwingine tena katika kipindi pendwa Israeli Taifa Teule. Wakati mwingine ambao ninafahamu ya kwamba kuna mengi tunatamani kuyafahamu katika taifa hili, kataifa kadogo tu, lakini kameleta gumzo chini ya mbingu. Kwa nini mambo yanakuwa hivi? Niko tayari tena na James. James nani?
James Jackson.
James Jackson toka Zanzibari. Wapi? Sehemu gani? Unguja ya Pemba.
Zanzibar, Unguja.
Mzee Unguja. Mbona sasa ongee kama watu wa Unguja bwana?
Yeah, hey.
Okay, hey. Msikilizaji wangu sasa usihamishe station yako na usitoke kando ya redio yako. Hata kama unaenda kuweka chumvi, wewe nenda nayo. Mungu ametusaidia, teknolojia imekuwa, baadhi ya simu, nafikiri hata simu zote zina redio ndani yake. Usikose kuchuni, yani kutembea na simu ukaishia kwenye mawasiliano tu na kutuma SMS alafu kakosa kuchuni 98.5 ni hasara kabisa. Hata hiyo vocha unaweka, lakini basi tu. James, karibu.
Asante sana mtumishi wa Mungu na
James, katika kipindi cha kwanza sikuuliza bana, lakini naona kwanza nani hiyo ni nini unahitaji?
ICJ askafu.
Naona uko na scarf nzuri sana.
Yeah.
Rangi gani hiyo?
Hizi ni rangi ya bendera ya Israeli.
Nyeupe na
Nyeupe pamoja na blue na iko na nyota.
iko na nyota.
Yes.
Maana yake nini?
Okay, hivi vyote vina maana katika ulimwengu, sio wa kiroho tu, pia wa kimwili pia. Kwamba hii rangi ya blue ni rangi ya matumaini kwa Israeli. Rangi ya matumaini ni rangi ya mbingu kwa maana ya anga. Hata maji ya bahari sisi tunaangalia, tunapita kule bahari ya Hindi, ukiyachunguza yale maji yanaakisi tu rangi hii kutoka katika anga na kuihamisha kwenye maji. Lakini rangi ya mbingu na rangi ambayo kwa Wayahudi ni rangi ya matumaini kwao. Wao tumaini lao lipo kwa Mungu aketie mbinguni, sawa sawa na Zaburi ya 123. Anasema nitainua macho yangu itazame milima, katika Zaburi ya 121. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Twende kwenye nyeupe hiyo.
Lakini pia hii nyeupe ni rangi ya utakatifu ambayo unaweza ukaipata kwenye Biblia yako katika kitabu cha Mambo ya Walawi 19:2 nasema mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu wenu nilivyo mtakatifu. Kwa ni rangi ya utakatifu.
Twende kwenye nyota.
Nyota ni rangi au nyota hii ni nyota ya Yakobo, imeandikwa kwenye Hesabu 24:17.
Nimesemaje?
Nyota ya Yakobo anasema naiona lakini si sasa, natazama lakini hai karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi katika Yuda. Kwa hiyo inapatikana pia Ufunuo 22:16. Yesu mwenyewe anajitambulisha anasema mimi ndimi nyota ya asubuhi yenye kung'aa. Kwa hiyo ni ufalme wa Kristo Yesu utakaong'aa katika Israeli.
Msikilizaji wa 98.5, niko na James toka Zanzibar. Bwana James, lakini wewe unatokea kwanza kona ipi ile?
Naam.
Niambia kile chombo kinaitwaje kile?
Mimi natokea kwa huduma au taasisi ya Kikristo inaitwa ICEJ, International Christian Embassy Jerusalem, au ubalozi wa Kikristo wa kimataifa Jerusalem.
Makao yake makuu yako wapi?
Yako Jerusalem.
Yako Jerusalem.
Yeah.
Kwa nini sasa wewe bana unaweka mzigo mzito sana kwenye mbali sana ng'ambo, badala ya kuweka Zanzibar kwa Wapemba na Waunguja?
Kwa sababu ya uteule. Yeah, kwa sababu ya kusudi la Mungu tunatakiwa tukae mazingira yote na kuipeleka injili pande zote. Kwa hiyo Mungu ametukusudia wengine tukae visiwa vya Zanzibar ili hali ya karafuu nayo itupate na sisi tuweze kupata nuru ya Mungu.
Chombo hiki unasema kinaitwaje?
ICEJ.
ICGA. Vipi, mna lengo lenu ni lipi? Kusudi lenu ni lipi? Mtazamo wenu ni upi?
ICEJ mtazamo wake wa kwanza, ulengo lake la kwanza ni kutoa huduma kama mfereji wa faraja, ambapo waumini wa Kikristo toka mataifa yote ulimwenguni wanaweza kuonesha upendo wao na faraja kwa Israeli. Lakini lengo lake la pili la ICEJ au taasisi ya Kikristo ya ubalozi wa Kikristo wa kimataifa Jerusalem, lengo la pili ni kusimama kama sauti ya kinabii juu ya mpango wa Mungu, yani ahadi za Mungu kwa sasa katika taifa la Israeli, kupitia Biblia, kupitia Agano la Kale na Agano Jipya, Mungu anachokitimiza kwa Israeli, ili Wakristo mambo haya yote wayatafsiri katika mwanga wa neno la Mungu.
Bwana James, kuna mambo ambayo Mungu ameahidi katika Agano la Kale na yapo mengine ambayo ameahidiwa katika Agano Jipya.
Naam.
Tunakwendaje na hizo nabii za pande zote mbili?
Nabii za pande zote mbili, kwa kuwa Biblia inakamilika kwa vitabu 66 na wengine wanavyo 72. Lakini Tunaposema Biblia maana yake lazima tukubaliane kwamba ili ujue Agano Jipya lazima ujifunze la Kale. Kwa sababu hakuna Agano Jipya bila la Kale na hakuna la Kale bila ukamilifu wa Agano Jipya. Tukiliweka Agano Jipya pembeni, Yesu hajaja.
Yep.
Tukiliondoa Agano la Kale maana yake hakuna ahadi.
Rudia, unasema?
Tukiliondoa Agano la Kale tukasimama tu na Agano Jipya maana yake hakuna ahadi. Maana Agano la Kale ni ahadi za Mungu zinazotimizwa katika Agano Jipya. Kwa hiyo huwezi ukatofautisha Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa sababu Agano la Kale ni ahadi, Agano Jipya ni kutimizwa kwa ahadi.
Ni kutimizwa kwa ahadi.
Yeah.
Ya, zipo nabii ambazo zimetajwa katika taifa la Israeli ambazo sasa tayari zilishatimia. Tunakwenda nazo vipi sasa katika kipindi cha Agano Jipya?
Yes, Yesu alisema katika Mathayo, Injili ya Mathayo Mtakatifu 24:32, kwa mtini jifunzeni mfano. Kwa hiyo mti wa kujifunzia mfano ni Israeli ambayo ya sasa inayotimizwa kutoka kwenye Israeli ya kale iliyotawanywa mpaka kurudishwa kwenye wakati wetu wa sasa wa Agano Jipya. Kurudi kwao sisi tujifunze kwao, kwa kuwa sisi kama Paulo anavyosema katika kitabu chake cha Warumi sura ya 11, anasema ikiwa mzabibu wa asili ulikatwa na we mzeituni mwitu ukapandikizwa juu yake, usijisifu kwa kuwa si wewe unayelibeba shina, shina limekubeba wewe. Kwa hiyo wao Wayahudi kuisukumbia mbali Injili kunampa uhalali Mkristo kupandwa juu yao, ili sasa Myahudi na Mkristo waweze wote kunyonya ahadi za Mungu. Ndio maana Wagalatia ile 3:14 anasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu wafikirie mataifa katika Kristo Yesu tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo ili tupokee ahadi zile za Ibrahim ambazo Wakristo wa imani, na nikurudishe nyuma kidogo, mtumishi wa Mungu na wewe mpenzi msikilizaji wa 98.5, kwamba Ibrahimu ana uzao wa aina mbili. Mungu alimtoa nje akamtazamisha nyota, na pia alimtazamisha mchanga. Nyota maana yake ni kizazi cha nyota ambacho nimekwambia nyota ambayo sisi natuongoza ni nyota ya Daudi au nyota ya Yakobo ambaye ni Kristo mwenyewe, ndiyo nyota. Na Kristo ndiye amekuja na kizazi cha nyota, maana kizazi cha imani ambacho ni kingi kama nyota za mbinguni zisizoweza kuhesabika. Lakini pia alimuonesha mchanga ambao ni kizazi cha kimwili, kwamba Israeli kama Waisraeli wako Waisraeli wazawa wa Ibrahimu wa kimwili, wao wanaofungamana na sheria na kusimama na sheria, hawa ambao nimesema wao damu yao ni hechi. Kwa hiyo hiki ni kizazi kamili cha kimwili cha Ibrahim, na wao walikatwa, hawakung'olewa. Na Ayubu 14:7 anasema kuna matumaini kwa mti uliokatwa ya kuwa utachipua tena. Na Israeli sasa, Yesu anasema jifunzeni, mkiona nachipua na kuchanua mjue majira ya Yesu ya kuja yamekaribia. Kwa ahadi pia ya kurudi kwa Yesu ni kurudi kwa taifa la Israeli kwenye ardhi yao na kusimama imara na Mungu wao, lakini kustawi kwa taifa hili.
Bwana James, kama kabla sijasahau, umeelezea kwamba kuna Israeli ya kale na kuna Israeli ya sasa.
Ndiyo.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba Israeli ya kale ni Israeli ya asili ambayo tunaiona tu Agano la Kale na tunaweza tukaiacha huko kale. Tukiacha huko kale inabaki ni Israeli yenye ahadi na Israeli iliyoenda utumwani. Lakini tunaporudi ya Israeli ya sasa, maanake tunaongelea Israeli ambao wanarudi sasa kwenye wakati wetu wa Agano Jipya. Maanake kutoka wakati wa Kristo walipotawanywa kwa mataifa na kabla ya Kristo, sasa wanarudi wakati wa utawala wa Kristo, nyota ya Israeli na mfalme wa Israeli atakayetawala nyakati za mbele. Kwa hiyo sasa Israeli hii ya sasa ni Israeli ambayo na ni watu wa Mungu kamili, watu wapo kabisa na idadi yao, na wanarudi kabisa kwa kupimwa damu kama tulivyozungumza awali kwamba ni Israeli ya sasa, kwa maana wanarudi sasa ili kutimizwa mpango wa Mungu wa kuwatawanya kwa mataifa na kuwarudisha. Nabii 52 kutoka Kumbukumbu la Torati 30 mpaka Malaki zikiwa zinaongelea juu ya kuwatawanya kwa mataifa na kuwarudisha. Hawa wanaorudi nazungumza kwamba ni Israeli mpya na ni taifa teule la Mungu jipya, na wanaijenga Yerusalemu mpya, kwa sababu kabla ya Yerusalemu ya mbinguni mpya, Mungu anaweka mfano wa Yerusalemu mpya duniani. Kwa kila jambo ambalo lipo mbinguni lazima liweko duniani la mfano.
Tunaona ushindi katika Agano la Kale, jinsi ambavyo Israeli walikuwa watu powerful, watu wenye nguvu.
Yeah. Yes.
Walipigana vita, walishinda. Mpaka Mungu anasema wana mmoja atafukuza wangapi?
Mmoja atafukuza 1000, wawili zaidi.
Wawili wanafukuza zaidi. Vipi kwa wakati wa sasa? Ahadi zile bado zinatembea katika maisha yao, au basi Mungu amewasukumia mbali kama watu wanavyofikiri?
Niseme katika Zaburi ya 138 mstari wa 2, Mungu ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Ahadi za Mungu hazina ukomo wa muda na nyakati.
Nyakati za mwanadamu zinaendelea, lakini neno la Mungu na ahadi za Mungu ni za milele. Nguvu ya Mungu iko mpaka leo. Myahudi ana uwezo wa kufukuza watu 1000. Hata kuokoka kwa Myahudi mmoja anasema ni nguvu ya kutumia watu 1000, watu wa mataifa.
Kuokoka?
Ili Myahudi mmoja aokoke, nguvu ya kumhubiria uitumie kwa watu 1000 wa mataifa nje ya Mwisraeli. Kwa hiyo bado mtu mmoja na 1000 iko pale pale.
Msikilizaji wangu wa 98.5 Radio Rumuli, kumbuka kwamba kipindi hiki kinaitwa Israeli Taifa Teule, kinakujia kwa udhamini wa kanisa la Rhema. Bwana James, hebu sasa tuelezee baadhi ya ahadi nzito.
Naam. Ahadi.
Ahadi nzito za Mungu alizosema juu ya Israeli ambazo zimesimama toka katika ile agano la kale mpaka sasa hivi. Unaona watu wanapojaribu kushindana na Israeli, aka kanchi kama nilivyokuambia, ili taarifa ya habari, kama wewe ni mfuatiliaji, bila shaka utakuwa ni mfuatiliaji. Lakini ukiangalia BBC, ukiangalia magazeti yale maarufu sana, Al Jazeera, CNN, yani vile vyombo ambavyo vinatangaza katika dunia nzima, ambavyo vinatazamwa na watu wengi sana, haiwezi kupita siku mbili haijaongelewa taifa la Israeli.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ahadi ya Mungu juu yao ni ipi na ni kwa nini? Ahadi kama tatu hivi nzito unazozifahamu wewe ambazo bado zinatimia hata kwa wakati huu.
Amen. Ahadi ya kwanza kabisa ya Israeli iliyo nzito kuliko zote ni ile ya kuwatawanya kwa mataifa. Na anasema katika neno la Mungu, anaagiza kabisa katika Yeremia 33 mstari wa 10, anasema sikieni enyi mataifa, nanyi visiwa vya mbali, aliyemtawanya Israeli ndiye atakayemkusanya. Kwa hiyo Mungu alimtawanya Israeli ili akapeleke teknolojia na ujuzi aliopewa na Mungu ulioandikwa kwenye kitabu cha Kutoka 35 mstari wa 32 mpaka 35. Israeli ndio ilipewa ujuzi na uvumbuzi wa kazi ya kila namna. Yeye ndiye mgunduzi wa kila teknolojia. Hata leo hii tunatumia hizo radio za nani? Tafuta mgunduzi ni nani, utakuta kwamba ni Israeli.
Hiyo Kutoka inasemaje?
Kutoka inazungumza juu ya kwamba yeye atakuwa mvumbuzi wa kazi za kila aina. Kwa hiyo ustadi wa kila kazi nzuri.
Ustadi wa kila kazi nzuri.
Kwa hiyo kazi za kila aina yeye ndiye anayevumbua. Teknolojia unazoziona duniani yeye ndiye wa kwanza. Hata kijeshi yeye alifundishwa na Mungu, hakufundishwa na mtu. Wakati wanatoka Misri, Mungu aliwafundisha kijeshi namna ya kukabiliana na adui, namna ya kupiga. Wao ndio wanafundisha mataifa. Kwa hiyo ahadi nzito ya kwanza kabisa ambayo tunaweza tukaiongea ni ile Mungu kuwarudisha Waisraeli kwenye ardhi yao aliyowaidia. Kwa hiyo hii ni ya kwanza na ni nzito. Lakini jambo la pili ambalo Mungu analifanya au ahadi anayoitimiza sasa, aliwaambia nitakapowarudisha nitawaondolea dhambi zenu nami nitawarehemu kwa rehema nyingi. Kwa hiyo hivi Israeli anavyorudi na Mungu anawarudisha kiroho, lakini pia kimwili. Kimwili wanarudi, lakini kiroho wanarudi kwenye sheria na kuanza kumtambua Mungu wao kuliko pale kwanza walipomkataa Kristo wakatawanywa kwa mataifa, na sasa wakawa wanaendelea na ratiba zingine wakamwacha Mungu. Sababu wanapomwacha Mungu kama kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa 2, Israeli walipomwacha Mungu, Mungu naye aliwaacha. Kwa hiyo wakati huu wa Israeli sasa wamerudi kwa Mungu kimwili na kiroho. Kwa hiyo ahadi inatimia. Na Yesu pia alisema katika Luka sura ya 13 kuanzia huu mstari wa 33 mpaka 35, aliwaambia wazi kwamba hamtaniona tena mpaka mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Kwa Kiebrania anasema Baruku Aba Adonai. Kwa hiyo Mungu ana Baruku Aba Adonai.
Baruku, ngoja basi kwanza. Baruku Aba Adonai.
Aba Adonai. Mpaka Wayahudi watakaposema ndio Yesu anarudi. Kwa hiyo ahadi ya kurudi kwa Yesu pia ni Wayahudi kumtambua Yesu kwamba Baruku Aba Adonai, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Kwa hiyo wao sasa hivi wanaanza kuokoka na kumrudia Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa sababu pia agano hilo hilo lilitajwa katika agano la kale. Katika Zekaria sura ya 12 mstari wa 10 alisema nao watamtazama waliyemchoma. Kwa hiyo itafika wakati watamtazama. Mungu alisema nitawarudishia roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye waliyemchoma. Kwa hiyo waliyemchoma ni nani? Ni Yesu aliyesulubiwa msalabani. Wao wanavyowarudisha, anarudisha kiroho ili wamtazame Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na msalaba ndio unatupa na sisi nafasi ya kuungana nao katika imani ya kumngoja Yesu kama Bwana na Mwokozi, lakini mfalme wa Israeli. Kwa hiyo ni ahadi ya pili kubwa, wanarudishwa kimwili, lakini pia wanaanza kumtambua Yesu kiroho, wakirudi kwa kasi kubwa. Lakini ahadi kubwa nyingine anayoifanya ni ile aliyoahidi katika Ezekiel 36 kuanzia mstari wa 5, kwa wivu wangu ninawarudia. Lakini anasema kwamba sasa nchi itachipuza matunda, nao hawatatukanwa tena kwa njaa. Israeli sasa inaongoza kwa matunda duniani. Ndio waliofundisha Afrika Kusini na wametufundisha hata si Tanzania. Kilimo cha zabibu Dodoma, Wayahudi ndio wametufundisha. Kwa hiyo sasa Nchi ile ni nchi tajiri inayosambaza matunda duniani yaliyo bora, na ni nchi inayoongoza kwa teknolojia duniani.
Bwana James, kuna fununu ya kwamba Israeli sasa kuna harakati za kuinua tena hekalu la Suleiman.
Yeah. Mpenzi msikilizaji, katika mojawapo ya ahadi kubwa kabisa na jambo la kutisha ambalo Mungu wa Israeli akiahidi jambo huwa arudi nyuma, ni lile alilomwambia baada ya Sulemani kujenga hekalu lake, na Sulemani akaomba katika sura ya Nyakati wa Pili sura ya 6, akamuhimiza Mungu uwepo wake kwenye hekalu, nguvu yake, jina lake, na yeye Mungu asimame katika nyumba iliyofanyika kwa mikono ya mwanadamu. Majibu ya Mungu ambayo mpaka leo tunayatazama yanashangaza ulimwengu katika lile hekalu alilojenga Sulemani kwa muda wa miaka 7 ni lile neno la Mungu ambalo Mungu alisema, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele, yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Jambo hili la ajabu ambalo nalipata kwenye Nyakati wa Pili sura ile ya 7 kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 16, Mungu alichokisema kwamba pale Israeli katika hekalu na katika nyumba aliyoijenga Sulemani, hekalu la kwanza, Mungu alimwahidi kwamba jina lake litakuwako huko milele, yatakuwako na macho yake, lakini na moyo wake daima. Ninavyoongea mpaka leo Israeli katika ule ukuta wa Sulemani, hekalu la kwanza alilolijenga, cha ajabu ni kwamba hata Babeli ilipovunja ile hekalu la kwanza la Sulemani, pale eneo la patakatifu patakatifu ambapo Mungu alisema macho yake, moyo wake na jina lake vitakuwako milele, hapa kuvunjika. Mpaka leo unaitwa ukuta wa Sulemani, na ukuta wengine unaitwa maombolezo. Na hivyo mpaka leo ukitembelea Israeli utaenda kuona huo ukuta upo. Hata hekalu la pili lilipojengwa liliweza kuvunjwa, lakini eneo hilo halikuguswa. Ni jambo la ajabu la ahadi za Mungu ambazo zinatimia. Ndio maana katika Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7 anasema, nimeweka walinzi katika kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza usiku wala mchana. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapoifanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Endelea kusimama na Israeli, agano lake na ahadi zake hazipitwi na muda, hazipitwi na majira, haziwezi kukwamishwa na kiumbe yoyote. Kwa hili ni jambo la ajabu kwamba tangu Sulemani alijenga hilo hekalu na ule ukuta wa Sulemani upo mpaka leo. Pande wa pili waliendeleza kujenga jengo la msikiti wa Dome of Rock, lakini bado hekalu lile ka upande hicho au ukuta huo mpaka leo upo. Na hata wale mnaosikiliza vyombo vya habari mbalimbali, ingawa vyombo vya habari haviwezi kusema undani wa Israeli isipokuwa kupitia chombo hiki cha Kikristo, yani ICEJ, ambacho kimejikita huko, kimezaliwa huko, na kazi yetu ni kukuletea elimu ya kweli na undani wa Israeli na ahadi za Mungu zinazotimia sasa. BBC na taarifa zingine za habari, vyombo na magazeti mbalimbali ulimwengu yanaweza kukupa baadhi ya maeneo, lakini hawagusi ahadi za Mungu kweli kweli. Hekalu la Sulemani litainuliwa, lakini mpaka livunjwe jengo linaloitwa Dome of Rock, msikiti ambao unaitwa Dome of Rock ambao umejengwa pembeni kabisa mwa jengo la hekalu la Sulemani. Sasa litavunjwa lini sijui, ila wao Wayahudi tayari wanajipanga na wameshatengeneza ramani, na tayari kabila la kuhani mkuu, yani kabila la Haruni ambao ndiko wanatoka kuhani mkuu, Walawi ni wahudumu pamoja na kuhani mkuu. Tayari wao wameshaanza kutengeneza kuhani mkuu, wameshaanza na mazoezi ya kufanya kafara, kwa sababu wao wanaporudi kwenye hekalu ibada zao zote zitarudi, kwa sababu tangu wakati wametawanywa, tangu mwaka 70 wameondolewa kwa taifa lao, hawajamtumikia Mungu kama inavyotakiwa kuwa, isipokuwa mpaka wajenge hekalu la tatu. Na hekalu, kuna hekalu la tatu la kiroho, lakini inatakiwa hekalu la tatu kamili la kimwili. Nikisema la kiroho maana yake ni nini? Maana yake ni lile ambalo Paulo anasema Wakorintho wa kwanza sura ya 3:16, hamjui miili yenu imekuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hekalu hili la pili Yesu aliwaambia wanafunzi wake watalivunja, lakini mimi nitasimamisha hekalu kwa siku ngapi? Tatu. Kwa hiyo baada ya kufufuka kwake alisimamisha mwili wa mwanadamu usimame kama hekalu. Yaani patakatifu pa patakatifu ni rohoni, alafu patakatifu pa kawaida ni kwenye nafsi, alafu kwenye mwili wa mwanadamu pafanyike kama ua la nje, mfano wa hekalu vile vile, ili ibada ya mwanadamu isiwe tena katika jengo, bali katika kumwabudu Mungu kama ilivyoagiza Injili ya Yohana 4:22 kwamba katika Injili ya Yohana 4:24 Mungu ni roho, nao mwabudu yeye imepasa kumwabudu katika roho Na kweli. Kwa hiyo sasa, lakini jengo kama jengo, hekalu la tatu lazima lijengwe na litajengwa na Wayahudi. Ramani ipo tayari na maandalizi yapo, lakini kuna kizuizi ambacho ni jengo la msikiti wa Dome of Rock ambao uko pale. Utavunjwa lini? Mimi sio nabii wa kutoa unabii utavunjwa lini, lakini ni lazima uondolewe, hekalu la tatu lijengwe na Wayahudi warudishe ibada zao pale.
Hii ni 98.5 Radio Rumuli inayotangaza toka katika milima ya Iungo. Muda ni mfupi na mambo ni mengi. Bwana James,
Naam.
mji mkuu unahamia sasa wapi?
Jerusalem, kutoka Tel Aviv.
Kutoka wapi? Kutoka Tel Aviv.
Yeah.
Katika unabii hiyo inahusiana na nini? Kitu gani ambacho unakiona baada ya ule mji mkuu kutoka Tel Aviv na kwenda Jerusalem?
Tuseme katika unabii mojawapo wa kibiblia, na kushukuru mtumishi wa Mungu umekumbusha jambo jema na jambo la maana sana mpenzi msikilizaji. Ni vitu vya ambavyo vinahitaji Wakristo kama Wakristo waelewe kwamba lazima Israeli ina mji wake mkuu. Na kwa kuwa ina mji wake mkuu, si kama wamejipanga wao, labda taifa la Marekani, Paraguay, Guatemala na mataifa mengine ambayo unaweza ukayasikia yanapeleka balozi wao katika mji wa Jerusalem. Lakini nataka kusema hivi kwamba ni maagizo kabisa ya kibiblia ambayo Mungu alisema katika Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 5 na wa 6. Alimwambia Waisraeli, tangu nimewatoa nchi ya Misri sikuchagua mji wowote niliweke jina langu, wala sikuchagua mtu yoyote awe mkuu, ila nimechagua Yerusalemu uwe ndiyo mji mkuu. Kwa hiyo alichagua Yerusalemu uwe mji mkuu na Daudi awe mfalme katika mji huo. Ndio maana ukaitwa mji wa Daudi, na Daudi ndio aliujenga. Kwa hiyo Yerusalemu ni mji mkuu, na ndio maana ukisoma hata Ezekiel 5:5 unasema Yerusalemu nimekuchagua na nchi na mataifa yazunguka pande zote. Yerusalemu ndiyo katikati ya ulimwengu kwa ramani tu za kawaida, lakini Yerusalemu
Ngoja ngoja Bwana James. Unasema Yerusalem ndio center.
ndiyo katikati, ndio center kabisa ambayo Mungu ameichagua iwe ndiyo moyo na ibada ya kweli.
Mbona kuna watu wengine wanasema mahali fulani ambako sitaki kutaja kwamba ndio center?
Na wao si kila mwamba ngoma.
Kila mwamba ngoma. Lakini kati ya hizo sehemu mbili kuna sehemu ambayo ni right kabisa ambayo ni center.
Kibibilia, mimi naongea kibibilia.
Unaona ongea kibibilia.
Ezekiel 5:5 nasema Yerusalemu nimekuchagua, nimekuweka kati. Kwa amemweka katikati, afu mataifa mengine ndio yanazunguka.
Twende kwenye kuhamia kutoka Tel Aviv kwenda nani Jerusalem.
Okay, kwa kuwa makao makuu ni Jerusalem kibibilia, kwa hiyo hata Donald Trump na Paraguay, Guatemala na hata mataifa mengine yanayotaka kupeleka ubalozi, hili ni kusudi la Mungu kutambua Yerusalemu kama makao makuu, kwa sababu ni mji wa Daudi. Ndio maana hata Yesu anawaambia wanafunzi wake msitoke Yerusalemu. Kwa nini Yerusalemu? Mwanzoni ilikuwa inaitwa Jeru na baadaye ukaitwa Salemu. Salemu ni mfalme wa kwanza alikuwa ni Melkizedeki, mfalme wa Salemu aliyekutana na Abrahamu, na Abrahamu akambariki, na yeye alikuwa ni kuhani na mfalme wa Mungu mkuu. Kwa hiyo kama alitoka kwa Mungu, alisimama na Mungu. Kwa hiyo ardhi aliyotakiwa kutawala mtu aliyetoka kwa Mungu ilikuwa ni pale, na pale ndiyo kitovu, na pale ndiyo mfalme mkuu. Hata Yesu mara ya pili akija atakaa na kutawala Jerusalem. Kwa hiyo ni lazima kwamba hata serikali ya Israeli ihamishe serikali yake kutoka Tel Aviv kuhamisha Jerusalem. Na taifa lolote likitambua, maana yake linatambua baraka za Mungu na ahadi za Mungu. Usipopeleka hapo, manake hausimami na Mungu na ujui ahadi za Mungu kwa wakati huu kama zinatimizwa sasa kwa taifa.
Fupisha namna hii, toa conclusion ya mambo yote ambayo umeyasema.
Amina. Ninashukuru sana kwanza kwa kunitegea sikio lako, lakini kama tulivyosema, nuru ing'ao gizani bila shaka imeng'aa moyoni mwako, kuijua Israeli kwamba ni taifa la Mungu, lakini ardhi ya Mungu, lakini kujua ahadi za Mungu za wao kuwatawanya na kuwarudisha, kujua Jerusalem kama ni makao makuu sio ya Israeli tu, lakini pia ya kanisa, sababu Yesu aliwaambia msitoke Yerusalemu. Kwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza alishuka Jerusalem, na Roho Mtakatifu ndio alileta umoja. Na Yesu dakika ya mwisho hata anapoondoka naye kwenye kuhitimisha kwake alituomba tuwe na umoja. Na mimi katika dakika zangu hizi za mwisho niombe kanisa kushirikiana, kanisa kuunda umoja wa kweli, sio wa kinafiki, ili kumzalia Kristo matunda. Tuihubiri Injili wafikie watu wote, lakini lazima pia tusimame na Israeli tupokee ahadi za Mungu katika taifa hili teule, taifa la Mungu ambalo imani yetu ilitoka huko. Na Paulo anaagiza kabisa katika Warumi sura ya 15 mstari wa 25 mpaka wa 29, anasema ninakwenda Yerusalemu kuwahudumu watakatifu, maana nimewapendeza watu wa Makedonia na akafanya changizo kwa ajili ya watakatifu kwa Yerusalemu, nami nimewapendeza tena wamekuwa wadeni wao. Ikiwa sisi watu wa mataifa tumepokea mambo ya rohoni kwao, imetubidi kuwahudumu kwa mambo yao ya mwili. Kwa Israeli hatuabudu Israeli, ila tunaabudu Mungu wa Israeli na tunasimama na ahadi za Mungu wa Israeli. Kama mzeituni mwitu uliopandikizwa juu ya mzeituni wa asili, lazima tushirikiane na asili yetu ya imani Na lazima tusimame kutekeleza agizo la Mungu, agizo kuu la kuipeleka injili kwa watu wote. Lakini usisahau kubariki Israeli ili na Israeli kubariki wewe. Hilo ni agizo la Mungu na ni neno la Mungu ambalo napenda kuhitimisha hapo.
Nikuulize swali la mwisho. Ibrahimu alikuwa na watoto wawili, mmoja kwa muungwana, mwingine kwa mjakazi.
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Unasemaje kuhusiana na hivyo vizazi hivyo?
Katika Wagalatia anasema vizazi hivyo ni kama milima miwili. Kama milima miwili, lakini katika sasa sisi si watoto wa yule mtumwa, sisi ni watoto wa huyu muungwana. Na ndio maana nimwambia huyu atoke ampishe huyu. Kwa sisi ni watoto wa ahadi, watoto wa imani. Kwa lazima hao wa mwilini tuweze kusimama nao, na yoyote anayekaa kwenye ardhi ya Israeli asiye Mwisraeli wa asili, wa kiroho wala wa kimwili, huyo anatakiwa tupishe ili sisi wa kiroho na wa kimwili.